Ya kiufundi. Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi ni baadhi ya vyuo vinavyotoa elimu ya kiufundi nchini. Clement Masombo anafuatilia taarifa hiyo kutoka Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi. Habari ya asubuhi, Clement.
Njema sana Yeri, ni kweli kwamba mjadala kuhusu masomo ya CBC unapoendelea kwenye nchini, baadhi ya vyuo vimeanza kujiandaa tayari ili kutoa hiyo elimu ya CBC kwa wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo hivyo. Na siku ya leo niko katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi kutoka hapa kaunti ya Nyeri, na ambapo siku ya leo pia chuo hiki kinaadhimisha miaka 10 tangu alipopewa cheti cha kuhudumu kama chuo kikuu, na ni hafla ambayo pia tunatarajia kwamba itakuwa ikihudhuriwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Na kutaja tu ni kwamba chuo kikuu cha Dedan Kimathi ni moja kati ya vyuo ambavyo vimekuwa vikiegemea sana upande wa kutoa masomo ya kiufundi, na hapo awali nikizungumza na baadhi ya wanafunzi kutoka chuo hiki walikuwa wanatueleza kwamba wanajivunia masomo ambayo wanapata kutoka hapa chuo kikuu hiki cha Dedan Kimathi. Na kwa sasa ninapoona wageni washafika fika tu wakimsubiri waziri wa elimu Ezekiel Machogu afike kuadhimisha sherehe hii. Namuona kamishna wa kaunti hii Mohamed Bare, naona naibu chancellor wa chuo hiki, naona naibu gavana Profesa kidogo tu
But I'm receiving the governor, the CS just now.
Sa. Asante profesa, lakini waziri, chuo kikuu cha Kimathi ni mmoja kati ya vile vyuo ambavyo vinatoa masomo ya kiufundi. Nini mnajivunia sasa na msukumo gani unaweka katika ile hali ya kutoa mafunzo ya kiufundi hasa uhandisi?
The key thing is we have,
Angalia kamera tafadhali.
yeah, thank you. Yeah, thank you for coming, and thank you for coming to support what we are doing. We celebrate what we have achieved in the last 10 years in terms of producing quality graduates for the industry. And our programs are concentrated in the engineering, in the technology areas, basically. And we basically focus on that because that is where we want to achieve transformation in the country. And we've been doing that. So today we are celebrating those achievements. Yeah.
Na kuadhimisha miaka 10 kutoka hapa kuendelea mbele, ni mipango gani ambayo mnaweka sasa?
We'll also be launching the Vision 2040 for the university. So we are trying to imagine what we should be like in another 17 years' time. Yes.
Na hii zile mambo ambayo mmetimiza kwa sasa kama chuo kikuu, unaweza sema ni nini kimefanya mkafikia malengo ambayo mmefikia kwa sasa?
I think the key thing is the focus. We've been very focused on the few programs that we run, and we've endeavored to offer them at the level that one can get anywhere in the world. We've invested in equipment, we've invested in our staff, we've created an environment that is conducive for learning. We have partnerships across the globe, and without a doubt, this is one of the best environments to study in. Yeah.
Na Profesa, mnaadhimisha miaka 10 wakati ambapo mjadala kuhusu masomo ya CBC unaendelea. Nyinyi kama chuo kikuu cha Dedan Kimathi mko tayari?
We are very much ready. And CBC is easy when you look at it from the objective. We have to prepare the young people for a world of work that's changing extremely quickly. So if you approach it from that perspective and you put in the hard work, it's really not a challenge. A lot of the projects that we are engaged in this university, and you see some of them, they speak to that goal that you produce a person who can have impact in the society. Thank you.
Okay, shukran sana. Huyo ni Profesa Kioni Ndirangu ambaye ni naibu chancellor wa chuo kikuu hiki cha Dedan Kimathi akizungumzia tu baadhi ya mambo ambayo wameafikia kama chuo na vile vile mipango yao, na ametaja kwamba sasa wanaweka ruwaza ya mwaka 2040 kuweka mipango ambayo wanataka kufikia mwaka 2040 wao wamefikia. Lakini pia anasema kwamba kama chuo wako tayari sana kwa sababu kwa ajili ya ule mtaala mpya wa CBC ambao kwa sasa unaendelea kuidhinishwa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ni hayo tu yanayojiri kwa sasa, na vile alivyotaja dakika muda wote kutoka sasa waziri wa elimu Ezekiel Machogu pia atakuwa akiwasili hapa kushuhudia ama kuendesha hafla hii ya kuadhimisha miaka 10 ya chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Yeri.
Shukran sana. Huyo ni mwenzangu Clement Masombo akiwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi katika kaunti ile ya Nyeri, ambapo wanaadhimisha miaka 10 tangu walipopewa cheti rasmi cha kuwa chuo kikuu, na sasa hivi pale pia kunatarajiwa kwamba wataweka ile ruwaza ya mwaka 2040, miaka 17 baadaye kutoka leo, wanalenga kuafikia nini? Ni moja ya masuala.